Karibu Tuzo Online.
Kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumamosi Septemba 30, ambako tutakwenda kucheza mchezo marudiano dhidi ya klabu ya El Merreikh kutoka Sudan. Na mchezo huu ni marudiano kama nilivyotangulia kuwaambia, ambao utahakikisha unatoa tiketi ya klabu mojawapo kati Yanga au El Merreikh kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza ambao ulifanyika Kigali kule Rwanda, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aitujalie Young Africans, tulipata matokeo ya ushindi wa goli 2-0. Dakika 90 zile zimemalizika, tunakuja dakika 90 za pili ambazo kimsingi ndio zitakwenda kuamua nani mbabe katika hizi timu mbili. Zile za kwanza zimeshamalizika na mifano iko mingi kweli kweli duniani ya timu ambayo ilishinda goli 2 mchezo wa kwanza, wakaja watu wakapindua meza kwenye mchezo wa marudiano. Sisi kama Young Africans hatutaki kuingia kwenye historia ya timu ambazo zilikuwa na goli 2 kama faida alafu zikapoteza mchezo wa marudiano kwa maana ya watu kufanya comeback. Kama taasisi tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kweli kweli kuitafuta tiketi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Tumemsikia kocha wa El Merreikh akinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba Yanga inaogopeka Afrika, Yanga hivi, Yanga vile. Sisi tumesoma Cuba, tumwambie mzee asitujaze. Tutakutana naye Azam Complex Septemba 30 siku ya Jumamosi. Pale ndiko mahala pekee ambako Yanga inabidi izungumzwe kwa kuogopeka. Huku kwenye ma press conference huu kocha hata aongee vipi, hawezi kutuchota maandalizi yetu tukachukulia poa huo mchezo. Sisi tunajua tunaogopeka, na mahala pekee ambako watu inabidi waiogope Yanga ni dakika 90 napokutana nao kwenye pitch. Kwa hiyo maandalizi yetu yatakuwa pale. Amesema anakuja kufunguka Dar es Salaam, na sisi tumesema safi. Ndio mambo Yanga tunayapenda hayo. Ndio mambo Yanga tunayapenda. Nataka watu wa kupishana nao. Mnara ulichelewa kidogo kusoma kule Sudan. Kija akifunguka tukipishana, mnara unaweza ukapanda hapa Azam Complex. Kwa hiyo kwa lengo la kuja kufunguka, maana yake watu wanakuja kupata mpira mzuri, watu wanakuja kuenjoy. Hamna timu moja inashambulia, timu moja inakaa nyuma. Na hiyo ndio football ya Champions League. Lazima watu wacheze. Lipa kiingilio chako unakuja kuenjoy. Kwa hiyo tumemsikia kocha wa El Merreikh, na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, wala hatuna haja ya kufocus na wanachokisema wao. Focus kubwa ijikite kwenye timu yetu kuelekea mchezo wa Jumamosi. Maandalizi yanakwenda sawa, timu yetu iko pale Avic Town, training zinaendelea. Jana tulikuwa na session moja ya uwanjani, leo tuna session mbili, tumefanya asubuhi gym pale Gymkhana, na jioni tunaendelea pale Avic Town kupanga mambo yote yaende sawa, utimamu wa mwili wa wachezaji, lakini pia level ya ufundi na mbinu na mipango ambayo mwalimu atakuwa nayo kuelekea mchezo wa Jumamosi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Ndio muda wa kick off itakapokuwa. Na wenzetu El Merreikh, maana nimepokea message nyingi mkiuliza wanatua lini hawa El Merreikh. Taarifa ambayo tunayo baada ya kufanya nao mawasiliano, wenzetu El Merreikh wanatarajiwa kuingia nchini siku ya kesho na wataingia nchini majira ya saa 9 kamili mchana kwa ndege ya shirika la Rwanda. Kupitia Rwanda Air watatua nchini saa 9. Kwa hiyo kama mna program za kwenda kufanya nao mahojiano pale airport, muda ni huo. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe ambao nimeambiwa utakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Kabla sijawaambia uspecial wa mchezo huu, nitajie kwanza viingilio ambavyo klabu imeviandaa kwa ajili ya pambano hili. Pambano hili kila mmoja anafahamu Young Africans hatuna historia nzuri linapokuja swala la kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Na hiyo ni fact, wala haina haja ya kuiletea siasa. Tuna muda mrefu sana hatujacheza Hatua ya makundi ya Champions League. This time kama taasisi kushirikiana wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wetu, tunaamini kabisa huu ndio wakati wetu wa kuivusha timu yetu kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo hata wakati huu nikitangaza viingilio, nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na mjue kabisa namna gani mashabiki wa Yanga wako serious na hii mechi, namna gani hii mechi wameidhamiria kweli kweli kwenda kuisupport timu yao iende hatua ya makundi. Na hii message ifike moja kwa moja kule Avic Town ambako wachezaji wameweka kambi, wanajiandaa na mchezo wa Jumamosi. Leo hapa ndio nakwenda kutangaza viingilio, lakini hivi viingilio toka asubuhi tumeshaviweka kwenye mfumo. Wenzetu wa Enka tulishawakabidhi viingilio toka asubuhi. Saizi hapa ndo tunavitangaza, lakini kwenye mfumo vilikuwepo. Sasa ukitaka kujua wana Yanga wana uwadu na hii mechi, wana hamnayo. Kuna watu walikuwa wanapita pita kule kwenye mfumo, wanaangalia tiketi tayari, tiketi bado. Hapa nimepewa taarifa na idara yangu ya fedha, kabla Yanga hatujatangaza, na hii hapa taarifa, kabla Yanga hatujatangaza viingilio, yani hatujatangaza hata mjajua bei. Na hii mnaweza mkaona hapa. Hii ni taarifa kutoka Ncard. Tayari tiketi 9 za mzunguko zimeshanunuliwa na VIPA moja imeshanunuliwa. Yaani hawa ni watu ambao walikuwa wanapita pita pale kwenye mfumo pale, wanaangalia mechi ipo. Mechi ipo. Kabla viingilio hajasema public, watu wameshakata tiketi. Ujumbe unaopata hapa ni wa namna mbili tu. Namba moja, wanachama wa Yanga wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Sisi hatujakuwa club namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa bahati mbaya. Lazima twende group stage. Na hiyo group stage ambayo tumetarget safari hii ni group stage ya Champions League. Wanachama wanataka kuipeleka timu yao hapo, na ndio maana wao jukumu lao la msingi wameanza kulifanya kabla afisa habari sijakuja public kutangaza. Wao walikuwa wanapita kwenye mfumo na tayari wameshanunua. Unaelewa sijui? Ujumbe wa pili unaopata hapa, mwanachama mwenzangu wa Young Africans, shabiki mwenzangu wa Yanga, hizi ticket kuna uwezekano mkubwa zikaisha mapema. Utaratibu wetu wa kusubiri kununua ticket siku ya mechi kwa maana ya Jumamosi, kwa nature ya capacity ya uwanja wenyewe Azam Complex, utakuja kulaumiana na watu pale. Utakuja saa 6 pale uambiwe tiketi zimeisha, watu wakufungulie pale farasi mara mbwa ukimbizwe kimbizwe. Maana yake mwamko wa tiketi ni mkubwa kutokea sasa hivi. Kwa hiyo hapa ninapotangaza viingilio, wewe shabiki na mwanachama mwenzangu wa Yanga, nikuombe kata tiketi yako mapema. Uwanja wa Azam Complex unachukua watu wachache, na hao watu wachache kwa utayari wetu Yanga na namna tunavyotafuta matokeo kwenye mechi hii, ukisubiri ukata tiketi siku ya Jumamosi itakula kwako.